Zaidi ya shilingi milioni 6 zimetolewa kwa washindi na washiriki wa kuhifadhi Qur'an, ambapo waumini wa dini ya Kiislamu, wazazi na walezi wamehimizwa kuwalea watoto katika misingi ya dini yao ili kuweza kukisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu na kukua katika maadili mema. Fedha hizo zimetolewa na mwakilishi wa jimbo la Ole wilaya Chake Chake Masudi Ali Muhammad mara baada ya kukamilika kwa mashindano ya Qur'an tukufu kwa wanafunzi wa madrasa mbalimbali zilizomo ndani ya jimbo hilo la Ole, ambapo amesema endapo wazazi na walezi watawasaidia watoto kusoma na kuhifadhi maneno ya Mwenyezi Mungu, jamii itaepukana na vitendo viovu na kupatikana viongozi wema wa baadaye watakaoongoza kwa mafundisho ya dini.
Tuendelee kufanya mema katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tuendelee kuwafundisha vijana wetu kitabu hiki kitukufu cha Mwenyezi Mungu katika makuzi haya, makuzi mema ya dini yetu ya Kiislamu.
Mwakilishi huyo ambaye pia ni waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa, serikali za mitaa na idara maalum za SMZ Zanzibar, pamoja na mambo mengine, amesema ataendelea kuzisaidia madrasa za Qur'ani ndani ya jimbo hilo kwa kutatua changamoto zinazowakabili walimu na madrasa zao siku hadi siku.
Tutaendelea kuzisaidia madrasa hizo kadiri ya hali itakavyokuwa zinazowakabili walimu wa madrasa. Nataka niwaahidi walimu wa madrasa, insha Allah, penye uhai na uzima, nitakutana nao, tutakaa, tutazungumza, na kadiri Allah atakavyotuwezesha tutaweza kuzitatua changamoto zao kutokana na hali itakavyokuwa.
Akizungumza kwa niaba ya walimu wa madrasa za Qur'ani katika jimbo hilo, Sheikh Rashid Salum Ali amemshukuru mwakilishi huyo kwa kuendelea kutoa mashirikiano kwa wananchi wake katika jimbo hilo kwa kutatua changamoto mbalimbali za kijamii.
Sisi walimu wa madrasa wa jimbo hili la Ole tunatoa tamko rasmi kwamba sisi tumekukubali na tumekupokea. Tumeuona ujio wako Mheshimiwa Masudi na ushirikiano wako, tumeziona juhudi zako, tumefurahi sana kwa sababu kila wakati ilikuwa ukileta taarifa zako. Tunakutaka tuwe pamoja na sisi kwa hali na mali.
Mashindano hayo yaliyofanyika katika msikiti wa Ijumaa Ole Muhogoni yamekusanya washiriki wa juzuu 1, juzuu 3, juzuu 5, juzuu 15, juzuu 20 na juzuu 30, ambapo nyoyo za waliohudhuria katika mashindano hayo zilifarijika baada ya wanafunzi wenye umri mdogo zaidi walipoonyesha uthubutu wao juu ya kuhifadhi kitabu kitukufu cha Qur'an. Amina Ahmed, Jicho Letu TV, TZ Online.